بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika majalis zetu hizi, silsila ya majalis manhajia, tuliahidi kuwa biidhnillahi taala kikao cha leo tutazungumzia sifatu alfirqati najia, sifa za lile pote ambalo tulizungumzia jana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kulluha fi nar illa wahida. Hili pote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kuwa ndilo litakalookoka kutokamana na moto wa Jahannam, kuna umuhimu kila Muislamu kulifahamu ili ajinasibishe nalo, awe mmoja katika wao, na hili atalifanya kila anayejipendea kheri nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyaeleza haya ya hatari yatakayotokea katika huu umma, hakutuacha hivi hivi, bali alitupa mwelekeo, na ni wajibu juu ya kila Muislamu kufahamu kuwa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amenielekeza mimi, amenielekeza upande gani, ili na mimi niufuate. Hili ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu. Qala sallallahu alaihi wasallam: la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatan bi amri Allah la yadhurruhum man khadhalahum au khalafahum hatta ya'tiya amru Allahi wa hum dhahiruna 'ala an-nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ameeleza sifa nyingi za hili pote ambalo litanusurika kutokamana na upotofu hapa duniani, kadhalika kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. Kwa mwanga wa hadithi hii tutaelezana moja baada ya nyingine katika sifa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa za hili pote ambalo lilikuwepo tangu wakati wake na litakuwepo mpaka itakapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila qiyam saa, mpaka siku ile ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atatuma ule upepo ambao utakuwa ni sababu ya kuondoka kila nafsi ya mu'min katika huu ulimwengu, kama walivyoeleza ulama. Qawluhu la tazalu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tazalu, la nafiya, wa nafyu zawali يدل على استمرار بقاء هذه الطائفة في الدنيا. لا نافية، Mtume sallallahu alaihi wasallam la tazalu, na kule kukanusha azawal, kukanusha kuondoka, Ni dalili ya kuendelea na kubakia pote hili katika huu ulimwengu. Kwa hili pote lilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni yeye na masahaba wake, na litaendelea kuwepo katika huu ulimwengu. ويزيد هذا إيضاحا أن آخر الحديث يؤكد أوله لا تزال ففي آخره حتى يأتي أمر الله. Zidisha kutilia mkazo kwa hili pote litabakia siku zote hizo mpaka itakapokuja amri ya Allah. La tazalu taifa, at-taifa tashmalu al-wahida fa akthar. Katika lugha ya Kiarabu at-taifa yaingia mmoja na zaidi ya mmoja. Wafihi anna du'at al-haqq laysa lahum 'adadun mu'ayyan wala makanun mu'ayyan wala zamanun mu'ayyan, bal yakhtalifuna fi azminatihim wa amkinatihim wa ajnasihim wa 'adadihim, illa anna al-jami'a lahum huwa al-manhaj al-haq. Na hapa mna dalili kuwa walinganizi wa haki hawana idadi maalum, kinyume na wanavyosema ahlul bid'ah. Leo utawasikia hata hapa kuna mmoja khurafi asema funguo za peponi ziko kwa walinganizi watatu, sio watatu sio wanne, kisha akataja wawili wako Mombasa na mmoja yuko Pongwe. Sema hivyo, wawili wako Mombasa kule na mmoja yuko Pongwe. Kwa hiyo kama wataka kwenda peponi nenda kawafuate wale, usipowafuata huingii peponi. Kadhib, ni uongo. Bali hawana idadi muayyan wamewekewa kuwa ni watatu ni wanne, waweza kuwa mmoja, waweza kuwa wawili, waweza kuwa watatu. Na alhamdulillah walinganizi katika hii da'wa ni wengi, walillahi alhamdu wal minna. Tena hawana mahali maalum, bali wako sehemu mbalimbali na zama mbalimbali. Kuna zama zilizopita walipita wanaovyuoni huko nyuma, kuanzia masahaba ambao ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukija kwa tabi'in, baada yao wakaja wanaovyuoni hawa ala mamar tarikh wa sunna, wote hawa walikuwa katika hii haki inayolinganiwa na da'wa salafia. Kwa hivyo sehemu zao ni mbalimbali, jinsia zao mbalimbali. Kuna huyu atokea nchi hii, yule atokea nchi ile, ajnas mbalimbali na idadi tofauti tofauti, isipokuwa kitu kimoja ambacho cha wakusanya wote. Kuna maneno mazuri ya mmoja katika immatu sunna akizungumzia namna wanavyowafikiana ahli sunna, na kuwa popote utakapokwenda, ukitaka kujua kuwa hii da'wa ni ya haki, popote utakapokwenda, hata kama hawajuani walinganizi wa hii da'wa, da'wa yao ni ile ile, haibadiliki. Mazungumzo wanaoyazungumza masalafi walioko Kenya ni yale yale yanayozungumzwa na masalafi walioko Tanzania, na ndio hayo hayo yanazungumzwa na masalafi walioko Yaman, na masalafi walioko Mamlaka, na masalafi walioko Russia, na masalafi walioko South Africa. Mutasikia haya haya tu. Ndio maana nasema hao jamaa wako kila mahali wana taabu wao, huwa wasema hivyo, lakini si kweli. Wanufaisha umma, na pengine hata huyu hamjui yule wa pili. Na ndio kaona aliyezoea kukaa kusikiliza darasa za ahlus sunna salafiyin, akikaa akisikiliza, na mimi hili jambo nishalikuta kwa baadhi ya awamu, akaenda msikiti mwingine wa masalafi, Kisha akasema yule ni jamaa yenu yule fulani. Kwa nini sema vile vile mnavyozungumza ninyi na yeye azungumza hivyo hivyo? Subhanallah, wakati mwingine pengine ni kijana maskini afanya bidii na da'wa ndio yuanza talab alilm, ukakuta kumbe kweli afanya da'wa mtu hata wewe na yeye hamjuani. Kwa wale wanaosema kuwa kwa mtu kuwa salafi ni mpaka apitishwe na Sheikh Abu Hashim, ana daftari moja hilo awaandika ndani nani masalafi, kadhab, kadhabun ashir, muongo mwingine. Kwa atakaye kuambia maneno hayo jua ni muongo. Bali yoyote anayefuata hii manhaj vile inavyotakikana kufuatwa minhaji nubuwa, basi huyo ni salafi kule atakakokuwa. Si lazima muwe mwajuana, ni da'wa, ameshikamana na Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa salafu salih, jazahu Allahu khairan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qaimatan bi amri llah. Kwa hivyo hili pote katika sifa zake ni qaimatan bi amri llah. Fihi anna da'wata alhaqi dhahiratun daiman. Hapa kuna faida kuwa da'wa ya haki daima itakuwa ni yenye kushinda. Walakin dhuhurahum yatafawatu bihasabi alahwal, kushinda kwake kutofautiana kulingana na hali. Wakati wakiwa na nguvu bisaifi wasinan, na wakati wote mwingine bilhujjati walbayan, kwa hujja. Hakuna anayeweza kusema wallahi, makundi yote yanayopinga da'wa salafia njia yao ya kupinga ni tamfir, yani kuwafanya watu wasiwasikilize, lakini sio muqabalatul hujja bil hujja, si kwa kukabiliana hoja kwa hoja, la, wao ni kufanya tamfir, wale watu wabaya, wale watu tukana watu, wale watu kadha. Hoja baba, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, lete hoja, wacha kulia kelele hizo. Wanawake pia wapiga sana tena kuliko wanaume, lakini hoja. Na ukisikia kelele ni kwa lile rungu linavyokita, kila likiwa la nguvu zaidi na kelele huwa zaidi. Lakini sikiliza wewe, wasikia hoja? Hakuna hoja. Mapote yote yanayopinga hii da'wa, uslubu wanaotumia ni mmoja tu, uslubu wa tamfir, kuwafukuza watu wasisikilize. Sasa ndio yule mmoja wao aliporudia, subhanallah, mtu amehifadhi kuanzia Fatiha mpaka Nas, ambiwa jahil. Ati hoja hii, mtu atoa hoja. E baba, kwa zungumzwa nini hapa, wewe wazungumzia nini? Watu wazungumza yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Tafsiri ni ya aya hii. Waulizwa vipi kuzungumza inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hatuko katika maudhui hiyo, sisi hapa tuzungumza mengine. Kwa usitumie uslubu wa tamfir katika kufukuza watu katika hii da'wa. Kabiliana nayo kwa hujja, na hakuna anayeweza hivyo. Kwa nini? Kwa sababu maneno haya kwa wazi ya Mtume sallam, qaimatan bi amri llah. وفيه أن دعوة الحق بظهورها ووضوحها على الداعين لها تخالف تلك الدعوات التي تتجنب الظهور وتعتمد على السرية والغموض تارة وعلى التلون والتخفي تارة أخرى. Kuwa wazi, miongoni mwa sifa za hii da'wa ni kuwa iko wazi, dhahira, ni shindi na iko wazi. Kwa hivyo da'wa ya haki kule kuwa wazi kwake kwa wale wanaolingania katika hii da'wa Ya khalifu da'wa nyingine zote ambazo zaepuka ule uwazi. Tawaona hawako wazi, bali hufanya kusudi kuifanya da'wa yao ikawa ina usiri usiri ndani, ikawa imejifunga funga, haieleweki. Na wakati mwingine atalawun, kubadilika rangi. Nitawapa mfano. Ahli sunna as-salafiyin katika masala ya ta'atu ulati al-umur wamelaumiwa sana na kunyoshewa vidole. Oh, waelekeza watu watii viongozi tu hivi hivi. Sisi tusema ni wajibu kwa Muislamu kumtii kiongozi wake maadamu kiongozi hajamwamrisha maasi. Ama akikuamrisha maasi, wewe achana na yale maasi, usiyafanye. La ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Lakini mengine mtii yule kiongozi. Na hili tulizungumza katika darasa zetu, na tukiwa kando tulizungumza hivyo hivyo, na tukiwaona viongozi tuwaheshimu mbele yao, tukiwaona tuwaheshimu na kuwapa heshima yao. Sasa mahizbi wako hivi, akipanda juu ya mimbar aweza kushika fimbo hivi akaipiga pale chini, ba ba ba, mnafiki mkubwa yule. Akaanza kumzungumza kiongozi, akamtukana kila aina ya matusi. Akikaa kando akaanza kumpangia mambo, wakamzungumza vibaya kabisa. Kisha wanapokutana naye, mheshimiwa, vipi hali yako? Ah, mheshimiwa, siku nyingi hatujakuona. Ah, si wewe ulikuwa ukizungumza tofauti huku na huku tofauti. Talawun. Huo mfano. Mwingine ni hawa wanaojinasibisha na sunna katika mahizbi hawa, wakiwazungumza kwa siri masufi wenzao, hawa bwana watu wa maulidi hawa khurafi kweli kweli hawa kadha. Kisha leo tuona wakana wao. Sasa mkikutana nao mwazungumza vipi? Salamu alaikum, vipi hali zenu, muendeleaje huko? Salama. Mwenye bwana waitana mwenye. At-talawun. Hii da'wa haina hivyo. Na ndio maana wakati mwingine watu wasema, da, jamaa jeuri wale. Si jeuri, ni kuwa da'wa ya ahli sunna ina saraha, iko wazi, haina kufichana, iko wazi kabisa. Na ndiyo maana hii da'wa imepata heshima, kwa sababu aliyepata aambiwa amepata, na aliyekosa aambiwa kuwa fulani amekosea. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amru Allahi wa hum dhahiruna 'ala an-nas. Aliposema la yadhurruhum, fihi anna lidu'ati al-manhaj al-haqq mudarrin. La yadhurruhum man khadhalahum wa mukhadhilin wala man khalafahum wa mukhalifin. Kwa kuna hawa watu aina tatu dhidi ya hii da'wa. Kuna wale wanaotaka kuwadhuru haswa, na wako katika wanaovyuoni wa sunna ambao ilifikia wakati mpaka wakauawa. Na mfano wa karibu maufahamu, walimuua ahlul bid'ah Sheikh Yasin Al-Adani rahmatullahi ta'ala alayhi, walimuua wakamwekea bomu chini ya gari lake, alipopanda likalipuka, wakamuua kabisa. Sheikh Abdurrahman Al-Adani rahimahullah wakamuua Yaman. Na huku kwetu Khawarij walijaribu kumuua akhuna al-Fadhil Sheikh Abul Fadhl hafidhahu Allah, sallallahu an yutila umrahu ala ta'a, wakashindwa.
Na akafa mwanafunzi rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo wako watu ambao malengo yao ni kudhuru haswa, na sisi hili tulifahamu na twajua uzito wa haya maneno tunayoyazungumza, lakini Allahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahim. Tena kuna mukhadhilin, na hawa ni ambao wako katika safu kisha ghafla wakaanza kuwafanyia takhdhil na kutowapa nusra ndugu zao, ghafla wakageuka wakawa mukhalifin, na hawa wapo. La katharahum Allah, nas'al Allah thabat. Na kuna mukhalifin wengi katika sufia, khurafiyun na hizbiyun, wako wengi wanaokhalifu hii da'wa. وفيه تثبيت الله تعالى وحفظه لدعاة الحق لا يضرهم. الله سبحانه وتعالى huwapa thabat na kuwahifadhi walinganizi wa haki. Wadhālika bidaf'i darari almukhadhilin walmukhalifin, kwa kuzuia madhara wanaojaribu kuyaleta wale wanaowanyima nusra na wanaowakhalifu. وفيه دوام المخالفة لدعوة الحق وأهلها. Na hapa pia tupata faida kuwa jambo la kukhalifu hii da'wa ya haki na kuwakhalifu walinganizi wa haki litadumu, haliondoki. Kwa hiyo wale wanaoifuata hii da'wa wasitarajie kuwa wataifuata hii da'wa bila ya kupata wapinzani. Lazima wawe na subra, hili ni jambo la kawaida. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. أواب قطاع الطرق، majambazi waivi wa mabavu njiani wapo. Na ahlul bid'a hata mzungumzaji kwao akiwa mtu tafihi, ni mtu mbombombo, yani hata ni aibu kwa wao awe ni mzungumzaji kwao. Kwa mfano yurawijun, utaona msikia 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 nini kelele, alhujja bilhujja baba, si kelele. Hii da'wa huwezi kuipinga kwa hujja, kwa sababu hoja zake zina nguvu mno. Kuna watu wakaambia kwambia nini, fanyie radio jamaa, kwambia mwache tu. Watu hukaa chini haswa wakajadiliana, nani atasimama, man li fulan, waonaje wewe ukafanya? Akamwambia mtaikiwa kikao mwezi mzima, alafu mtanitetea nyinyi. Kimya. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo mukhalifina hawatakwama, wataendelea kufanya. وفيه دوام حفظ الله تعالى لدعوة الحق وأهلها. Na hapa pia tupata faida kudumu Allah kuwahifadhi walinganizi wa hii haki na hii haki walioibeba. وفيه دوام نفع هذه الطائفة المباركة لأنفسهم وللناس بما يدلون عليه الناس من الخير والهدى. Na hapa pia tupata faida kudumu hili pote lililobarikiwa kuwanufaisha watu na kujinufaisha nafsi zao kwa ile kheri ambayo wawaongoza watu kuifuata na uongofu. Walinganizi wa hii dawa waelekeza watu katika kheri, huwafundisha ilmu ya sheria itakayowafaa katika wao kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na hili jambo litaendelea, litadumu. وفيه أن أصحاب الحق من هذه الطائفة هم أدرى الناس بالبدع علما وأبعدهم عنها عملا وأشدهم منها حذرا وتحذيرا.
Liluzumihim lisunna. Na hapa pia tupata hii faida, na hii pia ni katika sifa zao, kuwa watu walioibeba haki hii katika hiki kipote ndio wajuzi zaidi wa kuifahamu bid'a kwa ilmu, na walio mbali zaidi kutokamana na kuitendea kazi bid'a, na ndio wanaotahadharisha zaidi watu kutokamana na kuingia katika uzushi kwa sababu ya kushikamana kwao na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fihi wa huwa aljami'u likulli ma sabaq البشارة لأهل دعوة الحق بأنهم هم المنصورون في الدنيا ببقاء دعوتهم، والمنصورون في الآخرة بحصول العاقبة الحميدة والعاقبة للمتقين. Na hapa kuna bishara kubwa, abshir, kila unailingania katika hii manhaj sahihi. Kwa hivyo mabashiriwa watu wa hii da'wa ya haki kuwa watanusuriwa hapa duniani kwa kubakia hii da'wa, haishi, itabakia na itaendelea kubakia, na ndiyo itakaonusuriwa kesho akhira kwa kupata mwisho mzuri biidhnillah ta'ala. La yazalu min ummati qaumun dhahirina 'ala an-nas hatta ya'tiyahum amru Allahi wa hum dhahirun. Kwa hivyo hii hadithi imetuelekeza na kutuonyesha mwangaza na hili pote ambalo litabakia katika haki ni juu ya Muislamu kushikamana na hii haki asiiwache, na wale ambao bado hawajaifahamu wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze katika haki. Wamuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala atakuelekeza katika haki biidhnihi alkarim. Ya ibn Adam kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Muombe Allah hidayah, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake atakuelekeza katika haki. Na ukishaijua ni haki usiogope kuifuata, shikamana nayo. Niwatajia kuwa kuna baadhi ya watu wafahamu haki lakini waogopa kuishika ile haki, kwani maisha ya dunia utaishi miaka mingapi? Yani waogopa kwa sababu ya udhia ya binadamu tu. Binadamu atakuudhi siku mbili tatu utakufa, na ukifa atakusifu kweli kweli. Ah, yule bwana alikuwa ashika sunna na alivyokuwa hai alikuwa akimponda kweli kweli. Binadamu yuko hivyo. Kwa hivyo haki unapoifahamu shikamana nayo kisawasawa, na haki iko katika kushikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fahamu ya wale wema waliotangulia. Na hapa tukiwa tumalizia, tupelekea ni njia gani ambayo mtu ataifuata ili ajinasue kutokamana na uhizbia, mapote haya ambayo yamepotea. Kwa njia gani ataweza kujinasua na mapote yaliyopotea ili ashikamane na pote la haki? Hayo tutakuja kuyazungumzia biidhnillah katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟